Emmanuel Shengoma ni mkurugenzi idara ya maendeleo ya sanaa. Unapozungumzia masuala ya utanashati, urembo, ulimbwende, mitindo, hayo yote ni masuala yanahusu maendeleo ya sanaa. Kama mnavyoona washiriki wamefika kwa wingi sana. Maana hilo ndio lilikuwa jambo la msingi. Unaposema ni mashindano ya dunia alafu dunia yenyewe haiko hapa, unakuwa kama hujafikia malengo. Sasa mmeweza kujionea wenyewe, mataifa wamefika tofauti tofauti, kuna watu wengi sana kutoka karibu kila bara wamefika. Kwa sasa hivi tunavyozungumza wako kambini. Hii tumetoka kidogo kwa ajili ya kuwaonesha ukumbi, shughuli yao itafanyika wapi. Tutapita kidogo tuwaoneshe pia mji wetu wa Dar es Salaam. Tutapita mtaani kidogo kuwaonesha mazingira mbalimbali ya mji huu. Hiyo yote ni katika jitihada ya kutaka kutangaza nchi yetu. Manake mnavyofahamu, shughuli hii tunaifanya, lakini sisi wenyewe kama nchi tuna mkakati wetu, mnajua, kuitangaza nchi yetu kimataifa, na hii ni sehemu ya package hiyo. Baada ya hii city tour kidogo tutakwenda nje, tuna mpango wa kwenda Ngorongoro, tuna mpango wa kwenda Zanzibar. Tumejipanga hivyo. Upande wa kambi kama ulivyouliza, mimi naona kila kitu kiko tayari. Uliuliza awali mpango wa Tanzania. Sasa sisi kama Watanzania tumeshakuwa na kambi hii ni mara ya tatu sasa. Tulikuwa na kambi kule Bagamoyo mwezi wa 8 ambapo watu walifundishwa mambo mbalimbali, namna ya kujiamini, namna ya kujieleza na kama ilivyo katika mashindano mengine ya urembo na utanashati. Lakini pia tumekuwa katika kambi Peacock Hotel. Sasa hii ni wiki ya pili kwa Watanzania peke yao, na sasa jana tulianza kambi nyingine ya kimataifa. Kwa hiyo unaona tumekwenda hatua kwa hatua, tumewaandaa watu wetu upande wa Tanzania, lakini kama alivyosema mwenzangu Mrope ambaye yeye ndiye rais wa viziwi Afrika, kuna wakati unafika kama sasa hivi sisi tunazungumzia mashindano kwa dunia nzima, sio tena Tanzania peke yake. Hapa ni dunia nzima, watu wanafundishwa wakati mmoja, watu wanajiandaa wakati mmoja, ili atakayeshinda ashinde kwa vigezo na sio kwa kupendelewa.
Naitwa Tito Lepson Makombe, ni mkalimani wa lugha ya alama, lakini vile vile nashiriki katika maandalizi. Tupo hapa, lengo ni mashindano ya dunia ya viziwi. Kwa hiyo yameshirikisha baadhi ya nchi, mabara kama 6 7 yapo hapa. Na nasema 7 kwa sababu kuna wengine bado wanaendelea kuwasili. Tunategemea kesho na kesho kutwa wengine wataendelea kuwasili. Kwa hiyo itafanyika tarehe 29 hapa kwenye huu ukumbi wa Mwalimu Nyerere, na Tanzania mwaka huu ndio mwenyeji kwenye mashindano haya ya dunia. Tarehe 29 mwezi wa 10 hapa Mwalimu Nyerere kwenye huu ukumbi.
Sema kwa Kiswahili. Pole. They want me to use Swahili. Okay, to start. Pole pole. Lazima niangalie. They want Swahili. Okay, start. Name yours. Kwa majina yangu naitwa Inki Inkri Kristo. Imkristose. Imkristose. Nimetoka Zimbabwe. Nafurahi sana kufika hapa MDDI katika mashindano hapa nchini Tanzania. Nimefurahi sana kuwa hapa. Eh? Sawa, sisi mipango yetu yamepangika vipi? Sisi tumejipanga vyema sana. Serikali yetu ya Zimbabwe imetusaidia, nimechampion sana mpaka wakakubali, wakatusupport, tukaweza kufika hapa. Wametusaidia sana. So nimekuja na serikali pia hapa MDDI, kuna representation ya serikali hapa.
Jaji ndio anayewajibika kutoa majibu kama haya.